Wa habari za asubuhi. Karibuni sana kwenye kiwanda hichi cha uzalishaji wa awali wa bidhaa ya kwetu mkaa mbadala briquette. Tunayo furaha kubwa kwamba tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Madini kuja kuangalia ubunifu huu wa shirika, na nawashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana wote katika maadhimisho ya miaka 50 ya Shirika la Madini la Taifa. Tumeanza na matukio mengi tangu pale ofisini na shughuli nyingi tumezifanya. Tumetoa vifaa kwa wachimbaji wadogo wenye usikivu hafifu kule Geita, na leo tumetembelea kiwanda chetu hiki, lakini kwa programu ilivyo, kesho kutakuwa pia na marathon kwa ajili ya kupanda miti ambayo ndio kampeni yetu ya kitaifa katika maadhimisho ya hii miaka 50 ya shirika. Tutapanda miti 10,000 na tutaanza na mkoa wa Dodoma, eneo la Ipagala, lakini tutaendelea kupanda miti kwenye mikoa mingine yote ambayo shirika lina miradi. Na kilele cha maadhimisho haya kitakuwa ni tarehe 12 Ijumaa kule Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Convention Center, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo naomba sana tuungane wote katika maadhimisho haya, na hata baada ya hapa, na nyinyi mmekuwa ni wadau wakubwa sana katika kutangaza shughuli za Shirika la Madini la Taifa ambalo ni shirika la umma, na nyinyi mna wajibu wa kuambia umma nini kinaendelea. Kwa hiyo leo tunafurahi sana, siku ya kipekee katika maadhimisho ya hii miaka 50 tumepata ugeni wa Mheshimiwa Waziri kama nilivyosema, kuja kutembelea kiwanda chetu hiki cha kuzalisha nishati mbadala kwa maana coal briquette. Ni kiwanda ambacho kimetokana na ubunifu mkubwa wa shirika kuhakikisha kwamba tunatumia teknoloji na raw material tulizonazo kuleta zao au bidhaa ambayo itakuja kuleta suluhisho katika juhudi za kupambana na uharibifu wa mazingira. Bidhaa hii ni muhimu na tunajivunia kuipata wakati tunasherehekea miaka 50 ya shirika, kwamba inaenda kutoa suluhisho la kuleta nishati mbadala na hivyo kuepuka kutumia makaa ya miti na pia kuepuka kutumia kuni, na matokeo yake kuepuka kukata miti na hivyo kuendelea kutunza uoto wa asili pamoja na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kwamba wakati tunasherehekea miaka 50 pia tuna ili zao tumekuja nalo, na niwaalike pia Dodoma kwa sababu siku ya kilele ndio hii bidhaa itazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa baada ya kusema hayo, karibuni sana. Na
Mheshimiwa Mkurugenzi, pengine tupitishe uwezo wa kiwanda hiki.
kiwanda hiki kama nilivyosema ni kiwanda cha majaribio, uzalishaji wa majaribio, ambapo ni pilot project. Uwezo wake ni kuzalisha tani 2 kwa saa, lakini mikakati iliyopo na tumeshaanza taratibu, tumeagiza mitambo mikubwa yenye uwezo wa kuzalisha tani 20 kwa saa, ambayo mitambo itafungwa mkoa wa Pwani na kule Songwe ambapo ndo kuna mgodi wetu wa makaa ya mawe, ambapo ndo malighafi kubwa kwenye uzalishaji wa hii bidhaa. Lakini mipango iliyopo kwa bajeti hii tumeshatenga hela kuagiza mitambo mingine miwili ambayo itafungwa Dodoma na mwingine utafungwa kanda ya Ziwa. Mipango ya baadaye ni kwamba kila mkoa utafungwa mtambo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaifikisha hii bidhaa kwa wananchi wengi kwa urahisi zaidi. Na kama mnavyoona hiki ni kiwanda tayari, na hiyo mitambo mingine itakayokuja nayo ni viwanda. Kwa hiyo kutakuwa na viwanda mikoa yote vya kutengeneza hii bidhaa, sababu ni bidhaa ambayo inatumiwa na Watanzania wote. Kwa hiyo mtaona juhudi ambazo zimefanywa na shirika katika kuunga mkono mikakati ya nchi ya kuwa na ajenda ya viwanda.
Na kutumia rasilimali zetu wenyewe kuwa kama malighafi kwa ajili ya kuendeleza viwanda hivyo. Matokeo ni mengi, mafanikio ni mengi. Kwanza ni ajira, kama nilivyosema, ukiweka kiwanda kila mkoa, kiwanda lazima kitaajiri. Kwa hiyo utaona ajira ambayo itatokea, lakini pia mafanikio mengine ndio hayo ya kuhakikisha kwamba tunapata nishati mbadala na kuweza kutunza miti yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.